Biashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nikujuze haya. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kujiwasilisha katika makao makuu ya idara ya DCI leo hii kuandikisha madai ya kuwekewa sumu na mamlaka ya NIS. Haya yanajia baada ya Gachagua kutoa tetesi kuwa amejaribiwa kuuawa mara kadhaa. Gachagua aliondolewa mamlakani na bunge la kitaifa pamoja na lile la seneti juma lililopita, ambapo kesi yake inatarajiwa kusikilizwa na mahakama hii leo. Na kwingineko ni kwamba mawakili wa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua wamepinga suala la kikao cha leo cha mahakama ambacho wanasema kusikizwa kwa kesi ile ilikuwa itendeke siku ya Alhamis ila sio leo, wakilalama kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliunda jopo la majaji kusikiza kesi ambayo sio kazi yake kikatiba ila ni ya jaji mkuu. Majaji wale watatu wanatarajiwa kutoa uamuzi wao saa 8 kuhusu iwapo jaji mahakama hii inapaswa kusikiza kesi au siku ya Alhamis.
But under the former constitution, we used to have a practice in which we had unofficially a bill of immunities for the state, where the constitution, the state could conduct its business on weekends and outside court sitting hours. But because of that reason, that's why I'm saying this, we are sitting here pursuant to the orders made on a Saturday. And my Lord, we are also sitting here pursuant to an order made by the Honorable the Chief Justice. My Lord, for purposes of Article 165, I believe it's 4, of the Constitution, the powers of the Chief Justice to appoint a bench is a substantive power. It is not administrative. This power, my Lord, cannot be shared by the Deputy Chief Justice or with the Deputy Chief Justice. And because it cannot be shared with the Deputy Chief Justice, it is the reason why I say two things. That our instructions is that we must move this court immediately to set aside that order on the basis of its unconstitutionality. The Chief Justice of Kenya cannot appoint anyone, any judge, pursuant to Article 165(4) of the Constitution. And we shall place here the Deputy Chief Justice a formal application.
Na tukiachana na hayo, mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE umeanza rasmi leo hii ukitarajiwa kufanyika hadi mapema mwezi Novemba. Haya yanajia wakati ambao walimu wakuu na hata wanaofanyisha mtihani huo wa kitaifa wametoa wito wa amani na usalama kwa walimu wanaoendelesha shughuli hii.
Been a problem to control the bigger number of learners within. We got support from the national government, two classrooms, to construct two classrooms, which we were awarded one school in the world. But we could not get the space. We talked to those people and they enlarged for us the lower part of the school, and we got a space to build two classrooms. But still, between the two classrooms, there were encroachers. They insisted that that is their land and learners should not step on those land.
Those spaces. But today, I was surprised that while the learners were playing at break time, they were attacked by one of the person claiming to be the owner of the land. He decided, he used the stick and stones, started to throw stones on the learners where they were playing. So learners ran away. He decided the learners ran and also, yeah, sawa. And at the same time, they retreated. And when others realized that somebody was chasing them, they went back. They took stones also. So they threw stones to that person until the person escaped, ran away. And the person went to the police station to ask for rescue. The person came with the police. While he was here, I went also to report. Whom the learners also, after rioting, they started chanting what? Haki yetu.
Naam, huku mitihani ya kitaifa ikianza leo hii, chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi nchini KNUT kimeitaka serikali kuhakikishia usalama walimu wanaopaswa kusimamia mitihani hiyo katika maeneo yanayokabiliwa na uvamizi kama vile kaunti ya Samburu. Kwenye mkutano wa kila mwaka katika kaunti hiyo, walimu hao wamesikitikia visa vya uvamizi wa mara kwa mara vinavyochochewa na wizi wa mifugo.
Supervision of exams next week, as from 22nd. And they are very much concerned of their security. And what we are saying is that we are calling the government to give our teachers enough security during the time of writing this exercise, which is so critical to our school-going children. They are stipend that they are normally given because of the exercise. One, transport. Number two, the lunch that they get is just a small amount of money that the teachers normally ask from the Kenya National Examination Council. Now we are telling Brother Njengere, wherever you are, you are the CEO. Can you pay these teachers?
Our plea to the organizers of these very important exams, the Kenya National Examination Council, that this area is normally prone by insecurity. We need security for our teachers, security for our students who are our candidates, the students wherever they are. Even if the roads are impassable, let them have helicopters. They do the same way they normally do with the elections.
With the few areas that we expect maybe they may not be passable when there is floods and all that, like in Nairobi, those schools who are doing exam in Nairobi.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema kuwa uchaguzi wa chama cha UDA uliositishwa miezi michache iliyopita utarejea tena kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Omar akisema kuwa uchaguzi huo utakuwa wa haki na ukweli hadi ule wa katibu mkuu. Amezungumza haya wakati wa kikao cha majadiliano na vijana kutoka Eldoret.
Mara kwa mara kumeshuhudiwa mivurutano ya kisiasa katika chama tawala cha UDA katika miezi michache iliyopita. Kupitia kwa uongozi mpya wa katibu mkuu Hassan Omar, chama hicho kikianza kuzuru kaunti mbalimbali kuwashirikisha vijana, kuwahamasisha zaidi kuhusiana na uongozi, hapa akisema kuwa uchaguzi uliositishwa utarejea Januari mwakani.
From January moving forward, we will proceed with the elections. Those of you ambao wanataka uongozi kuchaguliwa ndani ya chama na kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti tofauti, the party will hold free and fair elections so that hata hii kiti ya SG, hata hii kiti ya treasurer, hata hii kiti ya chairperson, zote will be up for grabs. So therefore, it will be for us to compete or for you to win these seats. We are only holding this party in trust for you so that once the grassroots elections are concluded, those who will be elected popularly will represent this party and take it to the next level.
The UDA party does not favor anyone. As long as you are there and you get everything right, the UDA party will hold your hand. Personally, Dr. William Samoei Ruto Held my hand. I knew nobody. I had no godfather, but God the Father, through William Ruto, held my hand and made me the treasurer of a ruling party.
Omar akisema kuwa ili vijana waweze kujinyakulia nafasi za uongozi ni lazima wajiunge na vyama vitakavyowawezesha kuingia kwa urahisi, mojawapo kikiwa chama tawala cha UDA.
For you to capture power, you must be in institutions that compete for power. They manifest themselves in political parties. If you do not anchor your effort in political organizations, those that are established, those that you will establish, your effort is in vain.
Viongozi hao wakisema kuwa chama hicho kiko katika mstari wa mbele kujumuisha vijana wote kutoka kila pembe ya taifa hili na hata kuwapa nafasi za utawala.
Where are you as comrades? The reason we started this comrades chapter is because we wanted to make sure that we involve the comrades from everywhere within this country. We are going the entire country to make sure that comrades are involved in leadership and in governance of the UDA party. Hawa so wanaongoza hii kitu, hakuna mapuppet hapa. These are your colleagues and you're the ones who elected them in different universities.
The future of this country and the present of this country, of this party, is within the youth.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na moja kwa moja hadi kaunti ya Makueni ambapo gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior amelalama kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti kwa miezi 4 kutoka kwa serikali ya kitaifa. Mutula amesisitiza kuwa imewalazimu kukopa pesa kutoka kwenye benki ili kulipa mishahara wakati ambao mikopo ile ina riba ya juu. Aidha, kutokana na bima mpya ya afya ya SHA, Mutula amebaini taifa linakabiliwa na changamoto kuu kuwa ni wagonjwa wengi wamefurika katika hospitali za umma kwa kuwa hospitali za kibinafsi na za kimisheni haziwahudumii wagonjwa. Zablon Macharia anaarifu.
Tangu kuasisiwa kwa serikali za ugatuzi, mengi yametendeka, ila ya sasa hivi ni ya kushangaza.
We cannot operate without funds, and we must tell the country that the devolution is on its knees. For the first time since devolution started in Kenya, we are nearly crawling on our bellies.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo akilalama kwani kwa muda wa miezi 4 kaunti hazijapokea mgao wao kutoka kwa serikali ya kitaifa, jambo ambalo limewalazimu kukopa mikopo ya riba ya juu ili kuwalipa wafanyikazi wa kaunti.
Kwa sababu for the first time since devolution ianze Kenya, tumefika karibu miezi 4 bila kupata pesa. And wale ambao ni suppliers wetu are losing confidence in counties. Tukiwaambia watu supply, wanashangaa watalipwa lini, kwa sababu kama tupati pesa for 4 months inamaanisha pia hata wakitusupply na magari kama haya na vitu kama hizi ambazo zinasaidia maendeleo, wanajua watasubiri sana. Sasa tunakopa pesa kulipa mishahara, na hiyo pesa tunalipa, hiyo mikopo ni pesa iko, interest iko juu sana, na ikiendelea hivi hata pia benki watasema pia hawatapatia wafanyikazi pesa, na hawa wahudumu wa afya wakikosa pesa wananchi wataanza kuumia. Kwa hivyo,
Na kutokana na ujio wa bima mpya ya afya SHA, Mutula amedokeza kuwa taifa linakabiliwa na changamoto kuu, kwani wagonjwa wengi wamefurika katika hospitali za umma. Kisa na maana ni baada ya hospitali za kibinafsi na zile za kimisheni kutowahudumia wagonjwa kwani serikali haijawalipa takriban bilioni 7.
We have a national crisis, I must announce. A national emergency has occurred because of a bad transition. Na unaona sasa wananchi wengi ambao hawajajisajili hawapati huduma, na wale ambao walikuwa wanapata huduma kama zile za Reno sasa wanaanza kulipa. Hospitali yetu ya Makueni County Referral imejaa chungu zima na mashine ni 4 peke yake. So people are coming in shifts all the way to Sunday. Our doctors are working throughout kwa sababu ya this problem ya shift.
Akiongeza kuwa bunge la seneti na la kitaifa wanapaswa kujadili jinsi kaunti zitapata pesa na wagonjwa kutibiwa bila vikwazo, ila sio kujadili masuala ambayo hayana msaada mkuu kwa Wakenya.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, nikisalia katika kaunti hiyo ya Makueni, familia moja kutoka eneo la Siembeni, Kibwezi, kaunti ya Makueni sasa inalilia haki baada ya jamaa yao kuuawa kwa kufumaniwa na mtu ambaye wanasema wanamfahamu vyema. Familia hiyo inasema mtu huyo alitekeleza unyama huo kwa madai kuwa jamaa yao alikuwa akiroga biashara yake. Sasa wanazitaka asasi za usalama katika kaunti ya Makueni na serikali kuu kuingilia kati na kumkamata na kumfungulia mashtaka mhusika ili haki ipatikane.
Familia na marafiki wa mwenda zake Peter Kasim aliyekuwa bawabu kwenye barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, inamwomboleza jamaa huyu. Hii ni baada ya yeye kuuawa kiunyama. Kulingana na familia ya Kasim, marehemu aliuawa na mtu ambaye wanamfahamu kwa madai ya kuwa Kasim alikuwa akiiroga kazi yake, na baada ya kumfanyia kitendo hicho akaubeba mwili wa Kasim.
Huyu watchman ambaye ni ndiye analinda saidi upande moja ya hapo sokoni, nilimhoji sana huyu anaitwa Ndunda. Kamwambia kwani ndugu yetu alikuwa amefanya nini? Akaniambia kawaida Peter huwa anafagia fagia mahindi hizi zimepepetwa na watu nje ya mlango. Basi alikuwa anafagia fagia tu, na alipokuwa akifagia fagia ndio huyu mtu ambaye ndio mume wa mwenye hiyo duka alimtandika, na wale ambao walikuwa wakimtetea wale ambao walikuwa walishuhudia hiyo kitu kitendo kikifanyika walisema ya kwamba akianza kumpiga huyo mtu alisema wewe umekuja kuchota mchanga hapa uroge, lakini yeye alikuwa anafagia fagia hapo chini, hata alikuwa na kifagio.
Walioshuhudia mauaji haya ya Kasim katika soko la Siembeni wanasimulia jinsi Kasim alivyouawa kiunyama na mtu huyo, huku wakikana laghai za kuwa Kasim aliuawa na umma.
Ndipo niliona mwenye hiyo duka inaitwa Makutano ametoka kwa gari akiwa na bibi yake, kisha akaanza kumpiga mwenzetu marehemu Peter Kasimu, akampiga sana mpaka akapoteza uhai wake. Baada ya hapo akachukua mafuta ya gari, petroli, akamwagia. Alisema alikuwa anataka kumchoma.
Inasemekana kuwa baada ya jamaa huyu ambaye alitekeleza kisa hiki kubeba mwili wa mwenda zake hadi hospitali ya Kibwezi na kuuacha hapo, kisha kurudi na maafisa wa polisi waliopeleka mwili ule katika makafani ya hospitali ya Makindu, huku wakiandikisha ripoti kuwa ni mwili wa mtu asiyejulikana na ambaye alivamiwa na kuchapwa na umma hadi kufa.
Pale akampeleka pale hospitali, akaambiwa huyu mtu ameaga. Alipoambiwa ameaga, akampeleka mochari. Sasa sisi kama watu wa Siembeni tunataka haki yetu. Kama huyo mtu hajashikwa kuanzia sasa, sisi tunataka haki yetu.
Kwa hivyo kumpeleka mochari, hatujui polisi alienda kusema nini, akaandikisha, ndio hao allowed to proceed mpaka mochari.
Familia hii ikijawa na machungu kwa tukio lililomfanyikia jamaa wao na kutaka haki kutendeka kwa jamaa wao.
Na mambo imekuwa tu inafanyika na hakuna mtu anashikwa, hakuna mtu anawekwa ndani na pia hakuna mtu anafungwa. So inaonekana watu hapa wamezoea kuuana na hakuna jambo linafanyika.
Yeye si mtu wa karaba, yeye ni mtu ambaye ni mpole, hata kuongea aongeangi na watu. Yeye ni mtu mzuri sana kwa area hiyo. Hata watu wote wa Siembeni wanalalamika maana wamepoteza mtu wa maana kwa sehemu hiki.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, nafunga kazi na taarifa hiyo inayotoka hewani. Taarifa nyingi zaidi ni mwendo wa saa 12 na saa 2 jioni. Kwaheri.